Naam, moja kwa moja basi tupate kujua mambo vipi pale, mpendwa msikilizaji. Na katika Pitapita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie katika eneo la Kanyonyo kule Kitui. Unajua eneo la Kanyonyo kule Kitui, Garissa Road pale, ambapo basi kuna mwanadada mmoja wa eneo hili alimkabili baba yake vikali, akimlaumu eti kila wakati anamharibia uhusiano wake. Eti baba huyu ameweka masharti. Kwa hivyo dada akasema, kwani baba hutaki niolewe? Wataka nini? Maana anasema kila wakati mchumba akija ama mtu akija mwenye ako na nia, baba anaweka masharti, anaweka vikwazo fulani, wanaenda. Kwa hivyo akasema, baba, kwani hutaki niolewe? Na kwa wazazi kina baba, tafadhali, ni hivyo ndio afaa iwe kweli. Kwa hivyo dada akalaumu, je, ni baba anamtakia mtoto wake mazuri tu, mtoto ndiye haelewi, ama ni mtoto naye anafikiria kwamba anaonewa, ama ni kuonewa anaonewa, sijui. Ai, kina baba sijui wasemaje. Ni katika Pitapita za kwangu nikafika kule Kanyonyo, nikavuka katoka kule nikaenda mpaka kule inaitwa Nairiri kule Tigania. Na nilipofika pale, kalameni mmoja wa hapa aliwachekesha wenzake kwa kuambia kwamba unajua ni vizuri wakati mwingine kuna zile siri za kwako na si vema kufika mahali kutoboa siri za kwako nje. Anafika mahali anatoboa siri za kwake nyumbani, yale umepanga kufanya na mke wake na familia yake, anafika mahali anatoboa. Kwa hivyo wakati mwingine si vema. Jua kwamba mtu mmoja alisema hivi, unaposema siri zako kwa watu na kuwalilia ama kuwalalamikia, asilimia kubwa watakucheka. Kwa hivyo basi wengi walimcheka na alidhani kwamba anawaambia shida za kwake. Haya, chunga utachekelewa bure, wacha kutoboa siri za kwako. Naam, nikatoka kule nikavuka mpaka Kericho mjini, ambapo sikufika kule kuna kisa kimoja ambacho kilishangaza zaidi, ambapo jamaa aliyefika eneo moja akiandamana na vidosho wawili tayari, kufika mahali, unajua amefika tu mahali amepatana kina dada. Kwanza alipatana na dada mmoja, akajua huyu dada ni rafiki yangu nini, akatoka akielekea nao kule alikokuwa akielekea, mwingine akatokea, kumbe ni kina dada ambao walikuwa wamempangia njama. Wakasema huyu mwanaume amekuwa akituenjoy sana, kwa hivyo raundi hii atajua ajui. Tafadhali wanaume, kuweni waaminifu kwa ndoa zenu, la sivyo, maana dada hawa wawili walimpangia. Na naposema hicho kilitokea katika eneo la Kericho mjini, niruhusu tu niambatanishe na kimoja ambacho kilitokea hapa Kangemi Nairobi, ambapo inasemekana kwamba kuna vipusa wawili wanaofunza shule moja ya kibinafsi mtaani hapa Kangemi, walimwangushia jamaa mmoja mvua ya vibao walipogundua kwamba mimba walizobeba wote wawili ni wajawazito, na ni katika shule ya kibinafsi moja hapa Kangemi tu, na wakagundua kwamba kumbe ujauzito huo baba watoto wao ni mmoja na ni mwalimu. Sasa waliamua wakasema watajua ajui, walimvamia wakamnyeshea mvua ya mablo. Sasa shida za mablo za kina dada zinagonga hivi. Sasa sijui kama alisikia uchungu ama, lakini wanaweza kutandika wakuraulia manguo na wanapiga nduru. Kwa hivyo jamaa akajua ajui. Tafadhali, tafadhali, hata kama ni kwa uchumba, kwa mwaminifu, kwa ndoa yako kwa mwaminifu. Ndugu kina dada, sote kwa pamoja tuwe waaminifu kwa ndoa zetu, la sivyo yatakayotupata tusije tukalilia yeyote, tujue tu ni wenyewe tumejitakia. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel hii, Victor Mandala. Hapa chini tu ya video kuna neno subscribe, alafu kando na subscribe click notification bell. Ukiambiwa sign in, sign na Gmail account yako, share ujumbe huu, weka like zako pale, na Mungu akutende wema. God bless you. Ni katika Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Shalom.